Ah, dada. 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 Mambo? Unalia nini?
Nimeibiwa pochi langu la hela.
Pochi lako la hela?
Ndivyo.
Hela gani? Hela gani ambazo umeibiwa?
10,000.
10,000? Ah, ni nani umekuibia pesa?
Wameenda hivyo.
Hai, na hii kona imeanza kuwa mbaya sana. Fanya hivi dada, wache niwafuate. Sawa sawa. Nakuja nakupea tusaidie jibu sawa. Wewe usilie.
Jaribu unisaidie.
Nitakusaidia, haina shida. Mimi hao jamaa mimi nimewajua, hii kona mbaya nimeielewa tanzia mwanzo hadi mwisho naijua. Sasa ngoja kiasi, mimi naenda. Sawa, wewe tulia, tulia.
Man, mazee lazima leo tulipue jaba. Ama unaonaje bro?
Yeah, man.
Jana tukakaa hivyo baba, tulikuwa na mchongo nini nikaukinga, lakini leo mazee mtu akipita tunamnyara.
Sawa bro, lazima leo tukule mbogi.
Lazima baba. Lazima. Unajua utajatisha man.
Sawa bro.
Au nini bro?
Iko hivyo wazi hiyo, iko poa.
Iko fiti bro.
Acha wapite kwa watu.
Sawa.
Ai jamani, hii simu yangu nayo inanibamba bana. Sasa leo niende Facebook ama sijui nikae tu internet. Ngoja. Hello. Ah, niko hapa nakuja kidogo tu nakuja bana.
Ah, dada mambo.
Naona ni nani bana?
Ah, mimi ni mtu wa kawaida tu, labda uniambie kidogo.
Sasa nitaongeaje na wewe bana? Jamani, simu yangu, jamani msaada. Jamani, simu yangu 100,000 natoa wapi sasa?
Hey, dada. Dada.
Nini?
Unalia nini?
Jamani, kuna majamaa fulani wamepita hapa, hata siwajui, siwatambua, hata wamenichukua simu yangu.
Kweli hii kona imekuwa mbaya. Yaani kuna msichana mwingine juzi tukaibiwa pochi hapa hivi. Mimi nikafuata hao jamaa na kuambia niligongwa vibaya na hao jamaa.
Ni wabaya.
Ni wanoma. Na unajua kuambia kuna jamaa fulani wa dreads hivi. Jamani mnoma. Nilipigwa paka kifua inaniuma. Sasa fanya hivi, lazima mimi naenda kuripoti kwa polisi.
Tafadhali nisaidie kaka.
Na si kwamba naenda peke yangu kwa polisi. Ninaenda na wewe kuripoti kwa polisi ya kwamba wewe umeibiwa simu. Simu ya pesa ngapi?
15,000 kaka.
15,000 mama. Sasa fanya hivi. Njoo, njoo twende kwa polisi. Twende harakisha. Lazima tuende kwa polisi turipoti hao washenzi. Kwa polisi wanapitia nje. Hapa niko kwa polisi sasa. Afisa. Afisa. Ah, polisi. OCS.
Ah, sio OCS, ni OCS mfisadi.
OCS?
Mfisadi.
Sasa OCS, kuna jambo ambalo limetuleta hapa hivi. Huyu msichana anaitwa Sahiba huyu. Kaibiwa simu yake iPhone bwana. Tunataka tafadhali tusaidie, tusaidie tafadhali.
Ako na shilingi ngapi?
Jamani afisa, hatuna hata pesa.
Wewe Sahiba wewe, kaibiwa simu usimwambie umlilie bwana kusaidia bwana.
Jamani, sasa kama nimeibiwa simu, sasa pesa nikatoa wapi hapo?
Una hela ngapi?
Sina hela.
Sisi hatuna hela.
Toka muende, toka muende.
Afisa tafadhali tusaidie.
Nimesema toka muende.
Sawa basi.
Bila hongo huwezi ishi, acha nikwambie.
Ukweli.
Ukweli, hii dunia bila hongo huwezi ishi. Wacha tuchukue hii pesa.
Sawa.
Lakini nimeibiwa pesa zangu.
Ati nini?
Nimeibiwa pesa.
Pesa?
Pochi langu.
Pochi? Pochi unaweza ibiwa hadi pochi. Toka hapa, pesa kuna pesa ngapi? Kuna pesa ngapi? Toka hapa, toka enda. Ati pochi. Chukua hapo hongo.
Lakini usichukue hongo ya nini?
Hapana, twende tuchukue hapo hongo.
Ya nini?
Twende tuchukue hongo tujisaidie maisha yetu. Twende, twende. Ah, serikali haina hiyo pesa ni kidogo ya serikali. Twende tuchukue hapa hongo.
Sawa.
Kijana. Toa kitu kidogo. Toa kitu kidogo.
Kuja pole pole afisa. Afisa, mbona leo kuna haraka wewe?
Na mnakula nini?
Tunakula mfahamu.
Jaba, tuko moshi.
Tunakula yenye nakulika.
Toa kitu kidogo kwanza.
Sasa afisa, leo tujafanya kazi kubwa sana lakini utakula hii,
Tuko tuna hii afisa.
Leta hiyo.
utauma hii sawa?
Lakini ni kidogo hii.
Ikitoka aje
Kesho
Ni kidogo. Kesho nikikuja mnaleta mingi.
Kesho ni day.
Afande, kwa nini utufanyie hivyo na tumekupea kitu kidogo?
Kesho mnaleta mingi.
Sawa, sawa.
Afande, kazi.
Nikikuja mingi.
Kazi yetu ni hii.
Nikikuja mingi.
Hey, niaje mwanafunzi? Waenda shule?
Naam.
Aha.
Yes.
Sasa tukuuzie jaba kidogo hapo.
Ah, jaba.
Ah.
Ah, naweza.
Uko na mihela ngapi hapo?
Nyinyi mnahitaji ngapi?
Tupe tu 50.
Ah, sawa.
Bro, chukua hizo pesa nikupe.
Sawa bro, harakishie umpe tuende.
Jaba. Ah, asante. Sawa, chukua uzito.
Sawa bro. Pamoja.
Mambo yenye mnafanya si poa mtu wangu.
Huyu jamaa ametuzoea.
Huyu jamaa ametuzoea.
Mbona mnahusia mtoto?
Na wewe utatuzoea.
Ngoja kwanza.
Nimekuambia.
Mbona mnahusia mtoto wa shule dawa za kulevya?
Wewe umeona ni dawa za kulevya?
Unajua mtoto wa shule inatakana mtoto asome.
Uko na evidence ya kuonyesha?
Ah, buda bwana, msinichape lakini nawaambia tu ukweli.
Bro, nakwambia, unajua wewe umetuzoea bro.
Uko na evidence ya kuonyesha?
Nawazoea lakini ukweli mtoto mdogo bwana. Mtoto mdogo wa shule.
Mara ya kwanza
Eh, bro, mtoto wa shule.
Ah, wewe umetusumbua bana.
Unajua bro ametuzoea sana. Wewe
Hey, hey, mtoto wa shule.
Unajua umetusumbua sana.
hapa. Huyu jamaa si
Mtoto mlevi, mjinga, mshenzi.
Watu naenda ofisini. Wawa toka mpala mimi naenda ofisini wawa. Wawa. Ah, na hata imeisha. Imeisha hii, imeisha hii. Ah, sio niende. Toka mbele. Toka mbele. Toka mbele.
Mkono juu, mkono juu.
Hapana.
Umesikia? Mkono juu. Simama pale jinsi ulivyo. Wewe. Usijaribu ukatingika hata dakika moja nitakupiga risasi wewe.
So napata aje hii bunduki? Mimi kazi ikaisha. Mimi kazi ikaisha. Ah.
Bana, unafanya nini kwa basement yetu?
Eh?
Unafanya nini kwa basement yetu?
Wewe bro, shuka kama kwenye basement zetu bro.
Shuka bana.
Unafanya nini hapa?
Shuka kama hatuja
Shuka chini.
Bro, wacha niwaambie kitu kimoja. Bazenga, Rongo, nawajua sana kwa majina. Manze, leo umeyatimba, umeyakanyaga. Kwa sababu ya hiyo sasa, mtajua hamjui. Endelea kuniharass. Endelea kuniharass ni mtajua.
Wewe bro, toka kwa basement yetu bana.
Kwani hii base ni yenu, si ndivyo?
Hii ndio makao yetu makuu.
Bro, unaona nini?
Mzee, nimekaa kibaridi tena.
Bosi, bosi.
Bro, Hey.
Kuja.
Leo tumekutwa.
Tumekutana Yule Morio amekaa basement yetu.
Unakujaje hiyo baba?
Amekaa basement yetu yule mzee.
Leo amekuwa na pistol bro.
Ametutishia.
Huyu mzee?
Yule mzee.
Sasa fanya hivi. Twende tukamuone. Amekuwa na nini?
Bisto.
Ah, hiyo ni upuzi tu. Nitafutie lighter, lighter. Kuna lighter?
Hapana bro.
Ah, twende, twende, twende. Tangulia twende.
Unajua hawa vijana nimekuwa nikiwa inspire sana. Wanauza dawa za kulevya. Lakini ya kushangaza OCS yule mfisadi anachukua hongo. Mimi naona ya kwamba tuende tuwashike tuwaweke ndani.
Ndivyo.
Wewe unaonaje?
Umenena.
Tuende tuwafungulie mashtaka.
Ndivyo.
Sababu watoto wadogo wa shule wanaharibia shule.
Wanaharibu.
Sisi tuende.
Twende.
Wewe msijaribu kutoroka. Piga magoti.
Piga magoti.
Afande, ni hawa sasa ndio wanaweza kufanya hiyo mambo ya kuuza madawa za kulevya.
Ni nyinyi?
Sasa kwa hivyo basi twende nao. Kuja bwana. Bwana, mko kwanza mnanipiga ngoto sana nyinyi.
Harakisha.
Twende. Haiwezekani nyinyi Wewe bwana wewe, wacha upumbavu bwana.
Harakisha.
Buda.
Harakisha.
Buda. Pita hapo wewe, pita hapo. Pumbavu.
Ingia ndani.
Kijana! Kama funga, funga mlango, funga mlango. Funga. Ah, vijana kuna ujinga.
Wako na
Wewe mwanga, wewe usijaribu hata ukasonga kidogo. Magoti.
Sijaribu.
Hey, fanya hivi. Wewe kwanza umekuwa unatutesa sana hapo, twende, twende afande.
Twende.
Mshike twende.
Harakisha.
Wewe. Wewe kwanza hii. Sasa afande, jambo ambalo limeweza kutuleta hapa hivi ni kuhusiana na huyu jamaa huyu. Amekuwa akiuza dawa za kulevya. Anauza dawa za kulevya pia anaharibu watoto wadogo wa shule. Haiwezekani. Hata katika usalama wa serikali haiwezekani mtu kama huyo kufanya kazi. Yeah.
Hii ni hatari kwenye usalama ya wananchi.
Yeah.
Kijana, hapana.
Maji.
Eh.
Uko sure hiyo ni maji?
Afande, kama ni maji wacha asimamie mguu mmoja tuone.
Alafu ninaongeza kofia.
Simamia mguu mmoja. Kofia yenyewe ni ya urasta bwana. Haiwezekani. Angalia, angalia, angalia.
Rina.
Ndio.
Afande.
Ya.
Pelekeni huyu mtu huko ndani.
Wewe kijana OCS.
Nimewapa hukumu miaka 10 ndani. Nenda ondoka haraka.
Wewe bwana kuja.
Kuja, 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 kuja.
Kuja. Kuja, kuja.
Kuja.
Sawa.
Kuja, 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 pita.
Wapumbavu hawa.
Pita.
Haya. Afande. Hao ni wote ambao ndio wamekuwa wanafanya haya maneno.
Huyu anaitwa Rongo.
Ehe.
Anauzia watoto wadogo dawa za kulevya, pia anapokonya mapochi.
Eh. Eh.
Alafu huyu jamaa huyu anaitwa Tembo.
Eh. Eh.
Ni mbaya sana, anajua kupigana sana mangumi. Huyu ndio mkubwa wao sasa.
Eh. Huyu ndio mkubwa wao.
Anaitwa Mwangangi mkono wa ukora.
Sasa hawa ninawahukumu kila mmoja miaka 5.
Hata nikitoka nitaongezea 5.
Ndio afande.
Kisha wazazi wao tunaenda kuangalia hali ambayo walikuwa ndani, tunaongezea miaka mingine.
Sawa.
Peleka ndani. Ndani.
Afande.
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 Ya.
Afande.
Fanya hivi. Afande, watoe mashati.
Eh, watoe mashati.
Afande.
Watoe kila kitu ndani, wapatie hizo mavazi yetu.
Mashati, watoe mashati.
Afande, punguza hiyo miaka 15.